Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yaani bado hawajazungumza. Mwanzoni walisema timu yetu inacheza, tunashinda, lakini hatuna furaha. Sisi mashabiki. Wamefurukuta, wamefurukuta, wamegonga mwamba. Wamerudi tena Moses Phiri hana furaha. Itaisha hiyo. Wamekuja tena sijui kocha hamtaki Moses Phiri. Sasa mbona anampa nafasi?
Ukiachana na swala la mvua, tunarudi kidogo kwenye utani wa jadi. Sasa hivi naona umeongeza na nakshi, umeongeza na biriani. Nini siri ya biriani?
Biriani tulokula leo?
Yeah, biriani tulokula leo.
Sisi watu wa Simba tuna hela. Tuna hela, si hatuli miogo. Rais wetu wa heshima hawezi kutulisha miogo, Mohamed Dewji. Rais wao ndo aliwaambiwa wala miogo. Tunapozungumzia pira biriani, pira sambusa, hii ndo maana yake. Kwa hiyo tumekula biriani leo Ijumaa, kesho tutakula vyakula ambavyo tunavihitaji vya vyepesi vyepesi. Jumapili tunakwenda kwenye shughuli maalum ya kumnyoa mtu, ya kumdhalilisha mtu, ya kumuonyesha mtu mpira mzuri unachezwaje. Wakitaka pira gimbi tutacheza, wakitaka pira biriani tutacheza, wakitaka pira kokoto tutacheza, wakitaka pira nakshi nakshi tutacheza. Yaani vyovyote watakavyotaka wao, yaani watakavyokuja mnyama ndivyo ambavyo tutapokea.
Kwa kupokea ushauri furaha nderemo, tulimpokea kwa shangwe nyingi zaidi. Hapa namzungumzia midfield, si ndio?
Yeah.
Midfield ambaye amekuja kwa vibe na wengi sana walikuwa wanasema ni mtu ambaye atakuja kuonyesha kitu, lakini toka ameingia ni mtu ambaye sio yule ambaye tuliokuwa tumempokea na yule ambaye tulioweza kupewa ushauri na Samuel Eto'o.
Midfield.
Nadhani unamjua, sijui umeelewa?
Winga yule.
Winga Onana.
Unamzungumzia Onana.
Sasa wengi huko mtaani wanasema kwamba Onana ni wanamlinganisha na Skudu Makudubela.
Wewe.
Wanasema kwamba
Onana ana goli mpaka sasa hivi. Skudu Makudubela amepiga pasi mbili, amepiga vibaskeli 50 mpaka sasa hivi. Sasa Onana ana goli. Sawa, au nikukumbusha amefunga kwenye mechi gani? Amefunga kwenye mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo, Simba Day. Ndio maana Baraka Mpenja akamuita Somba Somba Onana, CR7 wa Bongo. Sasa usimfananishe kichuguu na mlima. Yaani unamfananisha Skudu Makudubela ambaye akapiga pasi mbili mpaka sasa hivi ambazo hazina manufaa yoyote. Yeah.
KK umesema hii sio dabi. Tanzania dabi ni mechi gani?
Tanzania dabi. Mechi dabi, Mzizima dabi. Hizo ndo dabi zilizobakia.
Dabi ni timu gani na timu gani?
Si Simba na Azam, kuna dabi nyuma mwiko na wale wanamba ukwaji. Alafu Simba Sports na wale walamba ukwaji.
Kwa Kariakoo dabi haipo.
Ndio dabi ambazo zimebaki. Yaani hiyo Kariakoo dabi ipo tu kwa sababu ilikuwepo huko zamani. Lakini tukizungumzia dabi Tanzania, tukizungumzia dabi kati ya Simba, sisi dabi yetu nishasema dabi na wakubwa wenzetu Al Ahly, dabi na Mamelodi Sundowns, dabi na Zamalek, dabi na Wydad Casablanca. Hizo ndo dabi za mnyama. Sasa wewe unafurahisha pilau na kande kaka. Tanzania hii sisi hatuna dabi, hatuna wa kufanana naye.
Na mvua.
Mvua Jumapili ipo. Tena Jumapili itanyesha kuanzia asubuhi saa 1 kamili.